Tishio hilo limeenea hadi kaunti nyingine za eneo la kaskazini mwa taifa, mfano Garissa na Isiolo. Katika kaunti ya Garissa, wakazi waliozungumza na KTN wamesema tayari wamepoteza mifugo na hofu yao ya kuangamia zaidi inakuwa siku baada ya siku. Hamza Yusuf alizuru eneo la Dertu na hii hapa taarifa yake.
Taswira hii ndio inakukaribisha hapa. Utahitaji moyo mkuu kuvumilia haya, kwani mizoga ya mifugo imetapakaa. Kisa na maana, maji na nyasi ni vitu vilivyoadimika.
Mbuzi ile nakufa kiasi yake si kidogo, na akizidi kidogo namna hii, sijui kama hata atabaki.
Picha kama hii si geni katika maeneo ya Wajir, Garissa na Mandera. Ishara ya kutambua kiangazi katika maeneo ya mashinani ni vumbi iliyoandamana na upepo mkubwa, hali kadhalika ndege hawakupaa kwa kikundi. Mvua iliyonyesha msimu uliopita haikutosheleza mahitaji, na mara nyingi kuna ushindani kati ya wanyama na binadamu. Kina mama hawajasazwa na hali hii. Wengi wao hutembea masafa marefu kutafuta matone ya maji. Kwa mfano, mama huyu ni mjamzito, anaelekeza ngamia wake kutafuta maji katika kisima kilicho mbali, kwani hapo karibu kisima walichokuwa wakitumia kimekauka. Dinei Bile ni mkazi wa eneo la Gurufa, kaunti ya Garissa. Hapa anajaribu kumwinua ndama wa pekee aliyesalia naye katika boma lake. Anatueleza kwamba siku kadhaa zimepita tangu kupata maji, na kulingana naye, endapo hali hii itaendelea, basi hana shaka ndama atafariki.
Ile maji tunapata kidogo ni kitu kama gajani mbili, hata watoto hatoshi. Sasa ikikaa muda kama siku 3 ndo tunapatia maji kidogo ng'ombe.
Sasa tunataka msaidizi wafikishe sisi kwa haraka, ambayo vile kutengeneza mabomu ya boholi mbili. Taabu yetu iko hiyo.
Tulizungumza na mwakilishi wa eneo hili Shafa Mohamed Odhowa aliyetueleza kwamba kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti ya Garissa wametoa magari ya kuteka maji sehemu hizo ili kufikia wanaokumbwa na tatizo hili.
Tukaripoti kwa county chief officer ya water, wakatuma emergency water booster ya kusaidia town. Mpaka saa hizi tangu siku ile mpaka leo hiyo water booster iko kwa kijiji.
Kilichosalia kwa jamii za hapa ni kuomba Maulana ili mvua inyeshe, kwani mifugo ndio kitega uchumi. Ni wakati wa kiangazi na hii ndiyo hali ya kaskazini mashariki. Ingawa mja hana uwezo wa kudhibiti janga kama hili, wanachotaka wakazi ni angalau serikali ya kitaifa pamoja na ya kaunti kuokoa mamia ya mifugo zinazofariki kila uchao. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.